Karibu tena katika nyumba ya ufufuo na uzima, nyumba ambayo Mungu amechagua kwa ajili ya saa ya siku ya mwisho. If there are times that we have to stand on our faith, it is now. If there are times that we have to show our faith is non-compromisable, is now. If there are times that we must tell the whole world that we are immovable, it is now. It is the time that the devil and his agents and all the power and all the dominions and scorpions and snakes and agents of the devil should know that we are standing on the solid rock, Jesus Christ, the Son of the living God. It's now. Ikiwa kuna wakati ambapo dunia inatakiwa kujua kwamba tumesimama chini ya mwamba imara, juu ya mwamba imara, Yesu Kristo, ni sasa hivi. Tunakoelekea, wa Mungu na wasio wa Mungu watatengwa. Wanaomjua Yesu na wasiomjua Yesu watatengwa. Tunaelekea nyakati si sasa hivi tu, lakini nyakati tunazozielekea ni nyakati ambazo wenye kuondoka watatikiswa waondoke, na wenye wasiondoka watatikiswa wabaki. Tumedhamiria sisi kubaki mpaka kizazi kijacho. And there is no one, I say again, hakuna mtu anayeweza kutikisa imani yetu. Tumejengwa juu ya mwamba na milango tumeamini, tunaamini hakika ameyachukua magonjwa yetu, amejitwika huzuni zetu. Tulimdhania ya kwamba amepigwa na kuteswa na Mungu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zaburi 103 mstari wa 3 inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Na hilo ni neno la Bwana ambalo sisi lazima tusimame, piga ua. Hilo ndio neno la Bwana. Biblia inasema ilipofika jioni, wakamwendea waliokuwa wagonjwa, waliopoza, viwete, vilema, wote akawaponya kwa neno lake. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Angali anaponya leo, angali anafungua leo, angali mwamba imara leo, angali Kristo leo. Na yeyote atakayekuja njiani kwenye imani yetu tutakufyeka vipande vipande. Narudia tena, yeyote atakayekuja njiani kwenye imani yetu tunakukata vipande vipande. Amen. Amen. Imani yetu haijasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani peke yake. Imani yetu imetoka mbinguni. We are registered by the registry of the heavens of heavens. Hallelujah. Imani, faith is the most powerful tool on the earth. You cannot move faith. Sisi ni watu wa imani. Sawa eh? Sisi ni watu wa nini? Wa imani. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumeponywa. Rudia tena, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo. Kuna mtu wa kubadilisha hilo? Kuna mtu wa kubadilisha hiyo? Kuna mtu wa kubadilisha hiyo? Kuna mtu wa kubadilisha kwamba Yesu aliponya wenye ukoma 10? Yupo wa kubadilisha? Kuna mtu wa kubadilisha kwamba Yesu alimfufua Lazaro? Yuko wa kubadilisha? Kuna mtu wa kubadilisha kwamba Yesu alimfufua kijana kwenye lango la Naini? Yupo wa kubadilisha? Kuna mtu wa kubadilisha kwamba Yesu alimfufua kijana binti wa Yairo? Yuko wa kubadilisha? Je, yuko atakayebadilisha kwamba Paulo alimfufua Eutychus? Yuko wa kubadilisha? Je, yuko wa kubadilisha kwamba Petro alimfufua Dorcas? Yuko wa kubadilisha? Kama ambavyo hakuna mtu wa kubadilisha neno la Bwana, sisi pia hatubadiliki jana na leo na hata milele. Haleluya! Je, yuko mtu wa kubadilisha Yesu alizaliwa kimuujiza? Haikuna. Yesu alizaliwa bila mwanaume, akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zamani za Pontio Pilato akazaliwa, na siku alipozaliwa akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hakuna mtu wa kubadilisha kwamba siku alipozaliwa, Biblia inasema jeshi likatoka mbinguni wakiimba hosana juu mbinguni na duniani iwe amani kwa wale waliowaridhia. Hakuna mtu wa kubadilisha kwamba Yesu alizaliwa kimuujiza. Hakuna. Hallelujah. And I want to register that there's no one including me. There's no one including me. Hakuna mtu wa kubadilisha nikiwemo na mimi. Hatuwezi kubadilisha Yesu alizaliwa kimuujiza. Hatuwezi kubadilisha maisha yake duniani yamejawa na maajabu yasiyokuwa ya kidunia. Hatuwezi kubadilisha kwa maisha yake duniani. Yesu alipokuwa na umri wakati mdogo wa miaka 12 alifundisha Mafarisayo ndani ya hekalu.
Waliokuwa na umri mkubwa, wazee wa Torati, akatoa materials zikawachanganya Mafarisayo. Je, Yesu amebadilika? Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Hatuwezi kukana kwamba Yesu Kristo nayeongea habari zake, yalipovuma mawimbi alitembea juu ya bahari. Liko jambo ambalo watu hawalijui, mwana wa Mungu ukimzingua anatembea juu ya maji. Haleluya! Wana wa Mungu wana kawaida ya kufanya nini? Tembea juu ya maji. Mwana wa Mungu ukimchezea anaweza kuzuia upepo usivume. Mwana wa Mungu ukimchezea anaweza kugeuza maji yakawa divai. Mwana wa Mungu anao uwezo wa kugeuza mkate, jiwe likawa mkate. Somebody shout and say, yeah! Unatakiwa angalau ufanye uchunguzi kidogo kwamba Gwajima ukimchokoza huwa anakuaje. Gwajima ukimchokoza unamwongezea charge. Fanya ka concept paper hata kama ka kurasa 1, 2, 3, kwamba mimi ukimtoa Yesu, ukimtoa nani? Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu aliye hai, ukimtoa Yesu Kristo ambaye nimeweka maisha yangu kwake, kingine hakinitishi. Kingine hakinitishi. Kama walivyo watu wa Mungu wote. Mungu kwanza, mengine anafuata. Narudia tena, Mungu kwanza, mengine, na hiyo ndio imani yetu sisi. Na hapo hatugeuki, hatubadiliki, hatujadili, hatuzungumzi. Hiyo imekaa hivi. Nikuulize, ni nani anaweza kubadilisha kwamba Yesu Kristo alipokuwa duniani aliponya wagonjwa? Yesu Kristo alikemea mapepo. Yesu Kristo alifungua watu wasiohesabika. Na Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuwa na miaka 33 na nusu akaamua kubeba msalaba wake mwenyewe. Na hakuna aliyemuua Yesu. Yesu anasema, I give my life so that I receive again. Yesu anasema nautoa uhai wangu ili kwamba niupokee tena. Yesu akabeba msalaba wake mwenyewe, haikanushiki. Akaenda mahala palipo na fuvu la kichwa, Kalvari. Alipofika pale, Yesu Kristo akasulubiwa. Yeye mwenyewe akaweka mikono yake kwenye ubao, akasulubiwa kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini alisulubiwa? Ili magonjwa yapone, ili walio na dhiki ziondoke. Kama magonjwa hayaponi, maana yake Yesu alisulubiwa bure, na hakuna mtu akukubali hicho kitu hapa. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linachoma hata kugawa roho na nafsi na mafuta yaliyo ndani yake, li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo, na hakuna kitu kilichojificha mbele yake. Mtu aseme haleluya. We are soldiers of Jesus Christ. We are standing on the global to fulfill our divine mandate. Tuna jukumu letu la kiroho la kutimiza duniani. Tuko na miili lakini tumetumwa kutoka mbinguni, na Mungu ameruhusu tuzaliwe kwa saa kama hii, tuyaone tunayoyaona, tuyasikie tunayoyasikia, ili kwamba kupitia nyuso za wanadamu, kupitia mikono ya wanadamu, kupitia macho ya wanadamu, kupitia akili ya wanadamu, Mungu atimize kusudi lake la milele katika nchi ya Tanzania. Somebody shout and say hallelujah. Kaa kidogo. I perform better in storms and waves and blizzards. Mimi huwa nafanya vizuri zaidi wakati wa mawimbi na tufani na upepo na dhoruba na kimbunga. It is that time I fly higher and higher. Ndivyo nilivyotengenezwa. Mimi kumkabili mtu mjinga mjinga, nimeambiwa hivyo na Mungu, akitokea mtu mjinga mjinga mkabili, hasa anayechezea Mungu na nguvu zake. Unanisikia tena? Hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Rudia tena, hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Sikilizeni vizuri, nipange mambo hapa.
Sikiliza vizuri, pange mambo hapa. Kuna imani ya watu. Imani ya watu haichezewi, kwa sababu ndio iliyowafanya wanaishi. Sisi Ufufuo na Uzima na wenzetu wengine ambao hatuko nao hapa, tunaamini Yesu anaponya. Tunaamini hakuna gumu la kumshinda Bwana. Tunaamini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Tunaamini na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaamini kwamba kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake. Kwa maana moyo wake, sema moyo wake, hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Tunaamini hulituma neno lake, huwaponya na kuwaokoa na maangamizi yao yote. Na lituma neno popote pale, likuokoe na hofu iliyojengwa, likuokoe na mashaka yaliyojengwa, likuokoe na wasiwasi uliojengwa kwa jina la Yesu. Mtu yeyote asiyesimamia neno la Mungu usimsikilize. Narudia tena, mtu yeyote ambaye hasimami kwenye neno la Mungu, mtu yeyote wa kiimani ambaye ana imani, ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa ameamua kuliacha neno kwa ajili ya makusudi yake, usimsikilize. Kwa sababu neno ni Mungu. Yeye aliye na neno langu na kulishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na mimi na Baba yangu tutakuja ndani yake na kufanya makao, nasi tutajidhihirisha kwake. Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying? Unajua ninachozungumza? Nazungumza hivi, hakuna mjadala hapa. There is no compromise kwenye imani yetu. Na hasa ni aibu kwa Mpentekoste. Pentekoste ambaye ananena kwa lugha. Mpentekoste ambaye anaamini kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Leo kwenye mlango wa kuingia kanisani muwe na kakifaa ka kupimia joto. Mkikuta joto liko juu asiingie kanisani. Mniulize basi, yani kwenye mlango wa kuingia kanisani, sisi hapa watu maelfu ya watu. Ile ibada ya juzi watu walikuja wakakaa kwenye mbao pale, zikatumbukia. Ndio maana umeona tumeweka mabati pale, tumeazima nyumba ya jirani kule, kuna watu zaidi ya 8,000 wako kule nje kule kwenye nyumba ya jirani. Wanatusikia kama unavyosikia wewe. Hey, nyumba ya jirani semeni amen. Umewasikia? Hatutoshi hapa, tumeazima na viwanja vingine vya jirani kwa jirani kwa jirani kule kuelekea Kibo huko. Kwa nini? Tumedhamiria kumkimbiza, kumtoa balu shetani. Unaelewa? Tumedhamiria kumtoa balu shetani kwa namna yote ile, kwa sababu hii ni imani yetu. Wapentekoste tunaamini kwa kupigwa kwake Yesu tumefanya nini? Tumeponywa. Wapentekoste tunaamini kwenye ile Kutoka sura ya 25 mstari wa 23 inasema hivi, utamtumikia Bwana Mungu wako, naye hataweka, naye atabariki chakula chako, atabariki maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako. Hata kuwepo mtu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya miaka yako uliyopangiwa ataitimiza. Hiyo ni Kutoka 25 mstari wa 23. Unaiondoaje kwenye Biblia? Unaiondoaje Kutoka? Kutoka 25 mstari wa 23 unaiondoaje kwenye Biblia? Ukiondoa hiyo, je, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inayosema yeye mwenyewe aliuchukua dhambi zetu juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Unaiondoaje? Come on. Unaondoaje? Unaondoaje haya maneno? Amini amini nawaambia. Anasema nani hiyo? Yesu. Yeye aniaminie mimi, kazi, hebu sema, nifanyazo naye atafanya. Anayesema hivyo nani? Kwamba sisi tunamwamini nani? Yesu. Yesu amesema kazi afanyazo na sisi tuta. Alifanya kazi gani? Fufua wafu, poza wagonjwa, ponya magonjwa, kemea mapepo. Sisi tunyamaze we.
Siku hizi wenye imani watajaribiwa. Kuna wakati mwingine unachemka. Unataka uwe kama Elisha alivyowaona wale watoto wanacheza mpira, wanamwambia paa mwenye upaa akawalani. Lakini hatujadili na ni aibu kubwa. Nikupe mfano. Mwambie mtu usichezee imani za watu, utaumia. Nikupe mfano. Kwa mfano, Wakristo wengi, karibu wa Protestant wote, Anglican, Lutheran, wote, Protestant wote, kwenye imani yao wanaamini kuvuta sigara ni dhambi. Si ndio eh? Kuvuta sigara ni nini? Dhambi. Lakini je, sigara haiingizi, tumbako haiingizi nchi mapato? Kwa hiyo mchungaji akiwa anasema acheni kuvuta sigara, serikali imkamate kwa sababu amezuia serikali isiingize mapato. Unanielewa eh? Nisikilize concept. Kiongozi wa kiserikali akianza kuchokonoa chokonoa vitu vya kanisani ataharibikiwa kabla ya wakati wake. Ndugu zangu, mimi wala sijawahi kuita waandishi wa habari, iwe ofisini kwangu, iwe kwenye simu, iwe habari maelezo. Mimi nahubiri tu kanisani ambako mimi ni askofu, hapo ndipo nahubiri. Sasa wewe unapoingia kwenye imani yetu, sisi tunasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi. Wakati sisi tunaelewa kwamba tumbaku kule Tabora inalimwa na inapopelekwa nje ya nchi inaingizia nchi mapato. Sasa ukimsikia mtu anasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi, alafu ukasema akamatwe kwa sababu anazuia nchi kupata mapato yake, utakuwa umefanya vizuri eh? Umekosea, kwa sababu ni imani ya watu. Nikwambie kingine, kwa mfano, karibu Wakristo wote wakiwemo na Waislamu tunasema ulevi ni dhambi. Unaona, hata kwenye Uislamu, Subhana wa Ta'ala, Muislamu wa kweli, ulevi ni dhambi. Lakini je, TBL, bia, Tusker haziingizii serikali mapato? Je, tuache kusema sasa ulevi ni dhambi kwa sababu tutaipunguzia serikali mapato? Hiyo ni imani yetu. Unanielewa eh? Na mtu ukimwona anaingia ingia kule, anaingia kwenye krasha, atasagwa sagwa. Ndiyo, kwa sababu mpaka kwenye Biblia imeandikwa, bali walevi wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa. Sasa sisi tunaambiwa jamani, msinywe pombe. Alafu kuna mtu yuko nje hapo naye anawaza, ni ukweli, anawaza kwamba ila bwana TBL au makampuni ya pombe yanatuingizia nchi mapato, tunapata hela hizi tunajenga hospitali. Ni kweli au sio kweli? Tunajenga barabara, ni kweli au si kweli? Hizi hela zinatusaidia, ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ila tukiwa kanisani, kwa mjibu wa kitabu chetu cha Kwenda Mbinguni, tutawaambia watu bwana, pombe ni dhambi, sigara ni dhambi, na serikali haiwezi kuingilia kusema kwamba wewe umehubiri pombe ni dhambi ukamatwe. Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine. Kwa ndugu zangu sisi mashehe, kula nguruwe ni haramu. Tena haramu kweli kweli. Sisi mashehe hata kutaja neno nguruwe haramu. Kwa hiyo ukimkuta shehe anazungumza kwamba jamani hakuna kula nguruwe, na soko la nguruwe ndio limechachamaa na watu wanapata mapato, umkamate huyo shehe kwa sababu anazuia watu wasipate mapato, huwezi, kwa sababu ni imani yake. Mambo ya imani yako fahamu. Sisi imani yetu ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Tumepona.
Na imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani ya kanisani kwetu hatuchanjwi. Sasa hiyo tisha tisha ya nini? Imani mbona tumeshaweka bayana? Tena wiki iliyopita nilisema kwamba mimi nafunga mjadala. Nikasema sisi tulishaweka bayana kwamba kwa mujibu wa sisi hatujaona stade, yani tafiti ya kutosha ya kuwafanya hekalu la Mungu ambao ni mili ya watu ichanjwe. Sisi tumesema, na hatujaanza leo, ni mwaka wa pili. Na hebu tujiulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo, utanielewa tu. Wangapi walikuwa hapa wakati corona ilipoingia tu mara ya kwanza, tukafunga na kuomba siku 7, siku 8? Sawa sawa. Kuna mtu yote aliyekufa hapa? Hapana. Sasa miaka miwili iliyopita tulifunga na kuomba, tukalia kwamba Mungu alinde taifa, na kweli imekuwa. Sasa unaniambia mimi leo niwaambie tena watu kwamba Mungu tuliyefunga na kuomba akatuokoa mpaka leo amebadilisha. Sasa mimi nitawaambiaje watu? Wewe ulitakiwa kutoa elimu. Sasa hapa naomba mnisikilize. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais, alafu nitaelezea vitu fulani fulani. Nisikilize vizuri sana. Hapa naomba nisikilizwe sasa. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimwambie kinachomkwamisha. Mimi ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wako namna hiyo. Hey. Nataka nafafanua kanisani. Unajua watu wengine wanasema mbona sasa lakini wewe lakini sasa mbona sasa wewe unaongelea kanisani? Kwani waziri akikaribishwa kanisani huwa haongei? Na mimi mbunge niko kanisani naongea. Tatizo liko wapi? Alafu mimi ni askofu wa kanisa hili. Sijaazimwa, sijakodishwa. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. It's my home. Mimi sijakodishwa eti. Nisikilize nimtetee Mheshimiwa Rais. Nisikilize vizuri. Unajua nini kinachokwamisha hiyo elimu ya chanjo? Nini kinachokwamisha? Kinachokwamisha ni kwamba waziri yule yule mke wetu waziri yule yule mke wetu. Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa Gwajima. Mzee Gwajima pole sana. Mzee Gwajima pole. Hebu njoo hapa Mzee Gwajima bwana, njoo Mzee Gwajima. Pole. Pole babangu. Huyu ndio Mzee Gwajima kama humjui. Mzee Gwajima amezaa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8. Sasa Mzee Gwajima tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje? Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba.
Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu eh. Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa, tutafanyaje?
Maamuzi haya ni makubwa sana.
Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila sasa mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi ningekuomba,
Ongeza sawa sawa.
hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa eh? Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri. Nataka kushauri mambo machache tu. Jambo la kwanza, iko sababu inayofanya hili jambo la kutoa elimu juu ya chanjo liwe gumu sana. Mpaka sasa hivi almost 70% ya Watanzania wasingependa kuchanjwa. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu waziri wa afya huyu huyu na naibu wake miezi minne mitano iliyopita walipita nchi nzima wakiwaambia watu wasichanjwe, na wakatoa elimu kwamba watu wasichanjwe, na tukaelewa, hata si tukaelewa. Sasa baada ya miezi mitano baadaye, huyo huyo na naibu wake wanasema mchanjwe. Safari hii hawatoi hata elimu sasa. Miezi mitano iliyopita walipita nchi nzima wakitoa elimu ya ubaya wa chanjo, wakatoa data za kisayansi jinsi ambavyo sasa chanjo ni mbaya, wakaielezea kwa undani, wakatengeneza na nyungu, na wao wenyewe wakajifukiza. Tena sio kujifukiza kwa ajili ya kuokoa familia zao, kujifukiza na kuweka kwenye mitandao ili nchi nzima tujifukize, tukawaelewa. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni ngumu sana kubadilika. Mtu huyo huyo tena akitokea safari hatoi sayansi, safari anasema tu chanjwa au kamatwe. Sasa unasema mbona wakati unatuambia tusichanjwe ulitoa elimu ya kisayansi? Leo elimu ya kisayansi imeenda wapi? Kwa hiyo mimi nashauri ushauri wa muhimu sana. Nitakuonyesha video mojawapo umuone waziri wa afya anavyojifukiza mwenyewe, anavyosema mwenyewe hakuna haja ya chanjo, yeye anajifukiza. Alafu sasa baadaye nitatoa ushauri. Nataka uiangalie hiyo video vizuri sana, kwamba kama utaisikia, utaona video, utaona sauti, lakini walio kwenye mtandao utaiona video. Anashauri, anajifukiza yeye mwenyewe. Sasa ni ngumu kweli wewe huyo huyo ambaye ulishauri watu wajifukize, alafu leo hii ukasema jamani hakuna kujifukiza. Ni ngumu kweli kuaminiwa. Hebu tuipige hiyo video tuone, alafu baadaye mimi nitatoa ushauri. Mzee Gwajima ameniambia niendelee, lakini sasa mimi ni mwanachama wa CCM. Ninayo heshima maalum sana kwa rais wa Tanzania. Si upige makofi? Kwani upige makofi? Ninayo heshima maalum sana. Hebu studio kama mnaweza kuicheza hiyo video, muicheze, alafu nataka vipande vipande utaona. Yeye mwenyewe kwenye maisha Ukisema jambo alafu ukabadilika, huwezi kuaminiwa. Kwamba amezunguka nchi nzima kama waziri wa afya, kiongozi mwenye dhamana ya nchi, kujifukiza, kusema kwa kinywa chake kabisa hatuhitaji haya machanjo chanjo. Yaani yeye mwenyewe kusema hatuhitaji haya machanjo chanjo. Alafu sasa baada ya muda huyo huyo anasema sasa tuchanjwe. Na ukimuuliza tukichanjwa situelezee kisayansi tena kama ulivyotuelezea wakati ule, asema sasa haelezei sasa hivi. Kwa hiyo haiwezekani watu wakapokea hiyo elimu ya mtu yule yule. Mtu yule yule aliyetuambia moja jumlisha moja ni mbili, kesho anasema moja jumlisha moja ni saba. Huwezi kukubali. Utashika kile ambacho alikuwa amekuandaa mwanzoni. Naibu wake huyo anaitwa ndugu yangu Mollel. Naibu wake yeye akaelezea jinsi ambavyo mRNA vaccine ni mbaya, inaingia kwenye DNA. Ameelezea kwenye kipindi cha television, akatoa elimu ni mbaya sana, inaingia kwenye urithi. Alafu juzi juzi anasema kwamba Gwajima ni mjinga na wajinga wenzake. Eti sisi tuliosema la ni wajinga. Yaani sisi tuliosema la, sisi ni wajinga. Na hajui kwamba anasema kwa niaba ya serikali. Unajua sijui inakuwaje, kwa sababu waziri anasema kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo waziri anaposema hivyo, serikali inasema hivyo. Unaona, naibu waziri anaposema kwamba wale wajinga, niwaelezee wajinga waliokataa kufukizwa, wajinga, kuna nini kuchanjwa, wajinga, karibu 70% ya watu wanasema kuchanjwa hapana. Eti sasa waziri anawaita wajinga. 70% ya Watanzania waziri anasema wajinga, ambao wale ndio wamemchagua Mheshimiwa Rais. Leo huyu kwa niaba ya serikali anataka aseme wajinga. Sikiliza nikwambie na niseme wazi, maneno ya Mollel na mwenzake hayawakilishi msimamo wa serikali, ni ya wao wenyewe, hayawakilishi msimamo wa serikali. Na nataka hiyo iwe wazi, kwa sababu hawa wanamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Wanataka kuwafanya wananchi wamuelewe Mheshimiwa Rais kwamba hawa 70% ambao wanataka tuelewe kwanza eti serikali imewaita wajinga. Nataka niseme Waziri wa Afya Dorothy pamoja na mwenzako Mollel, mjiuzuru tena haraka. Kama mna akili nzuri mjiuzuru tena haraka. Na waomba kama mtu wa Mungu, ili mumtengenezee Mheshimiwa Rais wepesi wa kufanya kazi yake. Umenisikia nilichosema eh? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi nilikuwa na msimamo huu. Clip zipo, video zipo, zinaonekana. Leo nimepewa kazi na Mheshimiwa Rais nimsaidie, ila yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka nimsaidie ndiyo yale niliyokuwa nayapinga. Najiuzuru ili Mheshimiwa Rais aweke watu wengine. Na nataka mjue ndugu zangu, sio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliye mprocess huyu waziri kuwa waziri. Aliwakuta wamewekwa na Waziri Magufuli. Na mama huyu alivyo na heshima akawachukua. Ni kweli rais na makamu wake wanasaidiana kuchagua mawaziri, lakini huwezi kukana kwamba huyu ni rais. Magufuli alikuwa rais, hili ilikuwa ni baraza lake, akiwemo huyu Dorothy pamoja na Mollel. Mama alipokuja akaona mimi sitaki kumtoa makosa mwenzangu, niendelee nao. Akaendelea nao. Wao wanatakiwa waseme sasa, kwa sasa hivi sisi mama tutaharibu, hatukubaliki tena, kwa sababu tulisema hivi na video zipo. Video zipo, tulikataa na tukatengeneza, tukajifukiza sisi wenyewe. Kuna mahala uliona Askofu Gwajima anajifukiza kwenye video? Mimi nilipinga kuanzia mwanzo straight, kabla sijawa mbunge.
Nilisema mwanzo tumlilie Bwana na Bwana akatenda. Na leo tuko hapa. Hawa mabwana wanaharibu nchi yetu. Nataka kusema sasa, nataka watu wote mjue yale maneno yao ya kutuita sisi wajinga hayamwakilishi rais wala hayawakilishi serikali, yanawawakilisha wao wenyewe na mambo yao. Unanisikia? Narudia tena. Hayo mambo yao ya kutuita sisi wajinga na kututukana. Yule waziri wa afya yule Dorothy yule aliyekataliwa kwenye ukoo wetu na mzee Gwajima, si umesema tumtoe? Nafikiri ni vizuri atumie jina la kwao. Atumie jina la kwao. Atupishe, hebu sema pisha. Tangu aingie familia yetu hatuelewani. Yaani yuko waluwalu tu, hatulii. Hata wewe mwenyewe mwangalie. Juzi kaenda kule sijui ni Mwanza pale pale hospitali pale, kasema kwamba jamani, mume wangu mimi baada ya kuwa nimechanjwa ametesti mitambo yangu iko fit. Waziri anasema hivyo. Ni aibu kweli. Eti waziri anasema baada ya kuwa nimechanjwa mume wangu ametesti mitambo yangu niko safi. Kiongozi wa serikali unasema hivyo mbele ya watoto na mbele ya watu wazima, kiongozi. Mimi niliuliza tu, hebu sikiliza, mimi niliuliza tu kwamba mimi nilishachanjwa chanjo za surua, ninazo za zamani zile, ninazo. Tulishachanjwa chanjo za surua. Mimi sikatai chanjo.
Umeniulizia swali ambalo nilikuwa niulize.
Mimi nataka kwa sababu mlisema zamani
Asante sana.
John Pombe Magufuli ni amiri jeshi mkuu wa nchi.
kwamba mRNA ni mbaya, sasa muelezee tena.
Kazi yake namba moja ni usalama wa Watanzania.
Alafu mjibu maswali namba moja.
Kabla Mtanzania hajaingizwa kwenye mwili wake, kabla Zembwela hajaingizwa kitu kwenye mwili wake, ni lazima Rais John Pombe Magufuli awe na hakika.
Hebu tuanze upya na hiyo.
Bana, umeniulizia swali ambalo nilikuwa niulize. Asante sana.
Rais John Pombe Magufuli ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Kazi yake namba moja ni usalama wa Watanzania. Kabla Mtanzania hajaingizwa kwenye mwili wake, kabla Zembwela hajaingizwa kitu kwenye mwili wake, ni lazima Rais John Pombe Magufuli awe na hakika Zembwela atakuwa msalama. Lakini hizo chanjo zingine zote wanakuwa wanachukuliwa wadudu wa ugonjwa husika, wanauliwa, alafu ndio inageuzwa chanjo inaingizwa kwenye mwili wa binadamu. Wengine wanauliwa nusu kufa, alafu wanaingizwa kwenye mwili wa binadamu. Sasa hivi wanaanza kutoka kwenye ile kuua nusu kufa, wanapeleka kabisa zile ambazo zimekufa kabisa. Ikiingia kule mwili unahisi umevamiwa na huo ugonjwa, unaanza kutengeneza mwili ili akija mdudu aliye hai ule halisi, inakuta kinga sahili tayari imeshatengenezeka. Hii chanjo ndugu yangu, hii chanjo kinachotokea, hii chanjo inaitwa RNA, mRNA. Hiyo chanjo inaenda kugusa chembe chembe za urithi, DNA.
Hii ya sasa.
Hii ya sasa inaenda kugusa DNA, alafu inaiambia DNA, unajua kile kirusi cha ukimwi kinaingia kwenye kinga yako, inaenda kwenye DNA, inadanganya kinga yako kwamba kinga wakati inafikiri inajitengeneza kinga, kumbe inamtengeneza kirusi wa ukimwi.
Okay.
Tuko pamoja? Alafu mwisho wa siku virusi vya ukimwi wanavyojaa kwenye chembe chembe nyeupe za damu inapasuka, zinakufa. Lakini sasa naye hii chanjo sasa inaenda kwenye chembe chembe za urithi za ndani ya mwili wa binadamu, inaiambia tengeneza protini zinazofanana na huyo mdudu wa nini?
Wa corona.
Wa corona. Alafu inakuja hizo protini ambazo ni mwili wako wenyewe umetengeneza, mwili unafikiri ni corona, unaanza kutengeneza chembe chembe hai. Sasa tunajiuliza, watuthibitishie kwanza kwamba inaenda tu kugusa itengeneze chembe chembe za kusaidia kukinga, au kuna kitu zaidi kinaenda kuguswa. Sasa hilo ni swali la kisayansi, wala hakuna aliyekataa. Ni swali unapomwambia mwenzako hiki chakula ulichotengeneza ni salama, au wewe labda inakuwaga na allergy ya samaki, unamuuliza hiki chakula kina samaki, maana mimi silagi samaki, alafu badala akuambie hakina au kinacho, anakuambia wewe ni mbishi, hutaki, unakataa maelekezo yetu. Sasa hatuli kwa maelekezo. Masuala ya afya sio maelekezo. Hata wewe leo Ukianza kuwapa watoto kitu fulani ambacho ukijui, tukapangana wote tunawapa watoto wetu, utapenda tu uangalie uwe wa mwisho, uangalie kama haitoshi kuwa na super computing system na kuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa akili, wenye uwezo wa kufikiri katika hali ya
Hiyo ndio naibu waziri Mollel anathibitisha kwamba hii bwana chanjo inaingia kwenye DNA, kwenye utu wa mtu. Anasema watuthibitishie kwamba hii hatukubali. Anaelezea mwenyewe kama waziri miezi 5 iliyopita. Anaelezea na haelezei chumbani kwake, kwenye TV kwamba hii chanjo ni hatari, ni mbaya, hatukubali. Alafu baada ya muda huyo huyo anasema kwamba chanjwa. Safari hii ndugu yangu siuelezee tena, chanjwa. Kaka ashenare kaka, hapana. Waziri haendagi hivyo. Hebu msikilize, endelea kumsikiliza.
the brain, ili uone mambo makubwa katika hii dunia, sio tu kufikiri kwa kutumia akili na mashule shule ulionayo shuleni. Ni kufikiri alafu ubongo upasuke, utoke nje ya ubongo, uingie kwenye ulimwengu wa kiroho, uende kule juu kwa Mungu, uchukue yaliyo sirini kwa Mungu, ukiyachukua unaingiza kwenye ubongo, alafu science.
Habari za asubuhi.
Nataka niendelee kumfundisha na nimfundishe Gwajima na wajinga wengine wanaofanana na yeye. Tuko pamoja? Narudia, nataka nimfundishe Gwajima na wajinga wengine wanaofanana na yeye.
Sasa hivi sasa unasikia sasa. Sasa hivi sasa sisi ambao 70% tumekataa ni yani mimi mjinga na wanaofanana na mimi wanaosema na wao chanjo hatujaelewa wajinga. Anasema Waziri Mollel, nikasema hasemi kwa niaba ya serikali, anayasema kwa niaba yake yeye mwenyewe, kwa sababu rais wetu alisema kuchanjwa ni hiari. Umenielewa eh? Rais wetu alisema kuchanjwa ni nini? Hiari. Kwa hiyo hayo ni ya kwake, sio ya serikali. Ndio maana nikasema nimtetee Mheshimiwa Rais, watu wasiseme ni maelekezo ya serikali. Haya ni maelekezo yake mwenyewe na akili yake. Umenielewa jamani eh? Kwa sababu ni ngumu. Mtu umenielezea kisayansi nikakuelewa tukaacha. Unajua watu wengine hawafahamu. Hapa madaktari wapo, wahandisi wapo. Tumeongea, tumeelezewa na daktari ambao ni waziri, naibu waziri wa afya. Alafu sasa kesho akatueleza kitu kingine. Ni kama mimi niwaambie leo Yesu alikufa msalabani. Amen. Kesho niwaambie samahani, hakufa, alizimia. Mtanielewa? Ni mjinga tu anasema alizi. Kiongozi lazima uwe consistent, yani unapita hapa unasema hapana. Unajua, niwaambie kitu ambacho nisingependa kuambia. Wakati wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli aliposema watu waanze kujifukiza, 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 mwanzoni kabisa alikuwepo naibu waziri wa afya ambaye kwa sasa hivi nafikiri ni mbunge wa Kigamboni, kitu kama hicho. Yeye alisema kwamba kwa mjibu wa profession, kwenye kujifukiza mnaweza kuchoma sijui nini nini, akatenguliwa uwaziri. Unanielewa eh? Akatenguliwa uwaziri yule bwana. Yule bwana mimi namsifu sana. Na alipotenguliwa uwaziri kaenda baadaye kagombea, karudi tena bungeni, sasa hivi ni waziri. Alitenguliwa uwaziri kwa sababu ya kusimamia maneno yake. Alisimamia kauli yake hata wakati ambao ni mgumu, hakuamua kujitenga na profession yake. Huyo mtu ni mzuri sana. Kabisa kabisa. Wakati wa Magufuli yule yule akasema yeye kwamba jamani, hatari ya kujifukiza, unaweza ukachoma sijui nini kwenye koo huku, jamani muwe makini sana. Magufuli akasika akapiga pembeni. Jamaa akaenda pembeni akabaki kwa mbunge, akagombea tena akarudi, sasa hivi ni waziri wa mambo ya teknolojia sijui na nini na nini. Unaona yule, hiyo ndiyo maana ya kiongozi.
Huyu Moleli anafundisha DESA kwenye television. DNA ndio utu wa mtu, urithi wa mtu. Mimi ndio nasema hivi, ikiingia kwenye DNA hatujajua mtu atabadilika kuwa nini. Ndio nauliza mimi. Wewe umesema itaingia kwenye DNA, sasa hujatuambia ikiingia itambadilisha mtu kuwa nini? Alafu watu wanarukia tu kwamba unajua Gwajima kasema kwamba tutakuwa zombi. Wanasema hivyo. Gwajima kasema tutakuwa zombi. Sikiza nikwambie, inapoingia kwenye DNA utu wa mtu itabadilika kuwa nini? Unakuja kuogopa kwa nini? Naongea na mtu kwenye television. Unaogopa kwa nini? Kwenye website ya CDC kule Marekani, kwenye website yao ambao ndio wanaongoza hii agenda ya corona, wameandika kabisa zombie preparedness. Fungua website ya CDC popote pale unaposema kwenye mtandao. CDC ambao ndio wenye agenda hii wameandika kwenye website yao kwamba ni kujiandaa na uzombi. Ukielezea pale chini tena, mara nyingi sio mara moja, wanasema kwamba unajua kwenye maisha mambo yatabiriki, siku zijazo wanaweza kutokea zombi, manake misukule. Sasa namna ya kujiandaa kuwakabili wakitokea, tunaelezewa na kujiandaa kuwakabili zombi wakitokea, majitu yakitokea. Yani mpaka serikali inaanza kutuandaa kujiandaa kuwakabili mazombi. Mna taarifa gani? Ndio maana kuwa nasema kwamba tuambieni kwamba kwenye utu wa mtu utageuka kuwa nani? Sisi hatuna neno. Unanielewa ndugu yangu eh? Ndicho nilichokuwa nasema. Angalia kwenye website ya CDC, zombie preparedness. Zombie yani jiandae na uzombi. Sasa hatujajua kupitia hii chanjo au kupitia nini. Na unawezaje kuambia watu wajiandae na kitu ambacho hakipo? Utajiandaaje? Sasa kama nilivyosema, naibu waziri wa afya na waziri wako na washauri kama mtu wa Mungu, mjiuzuru, mumpishe mama aweke watu wengine, tuendelee na kazi ya dhamana ya afya za Watanzania. Mtafakari tu mimi wenyewe kwamba mimi huyo huyo nilikuwa hivi. Hata mama mwenyewe, rais mwenyewe anaona hawa jamaa wapo mpaka mtolewe. Mnataka mtolewe? Achia tu ngazi bwana. Mimi yeye niliokuwa nayasimamia, nilifurahi nilimwona Mashimo, Nabii Mashimo, hebu simama mtu wa Mungu. Nilimwona Mashimo, nimefurahi nimekuona hapa leo. Nilimwona Mashimo kwenye soko moja anavua shati anasema, asema Bwana, nimemvua uwaziri, waziri wa afya. Imeshakuwa mtumishi wa Bwana. Imeshakuwa kama ulivyosema. Sasa kabla hajavuliwa aachie mwenyewe ili iwe rahisi. Mimi nikimpata mtu wa kunielewesha, mimi tunaongea kwa sababu hawa siwaelewi. Siwaelewi. Nikipata mtu wa kunielewesha pengine naelewa, siwaelewi. Tena kuna mambo ya ndani ambayo kwa sababu nimesema sitampasua pasua, sitaki kuyaongea, lakini yanataka kufyatuka. Hapa nayashikilia mambo fulani fulani. Unaelewa? Lakini kama nilivyosema kwamba ni mteule wa rais, sitaki kabisa, na shauri tu kwa wale wale waliolipinga ndio wale wale tena leo kwa niaba ya serikali wanatutukana. Mimi namuuliza, je, ukichanjwa tuache kuvaa barakoa? Wewe si ndio huyo ulikamatwa na mrembo? Warembo wana ubaya gani? Serikali inahusika na warembo wapi na wapi? Na eti Mwangela, warembo wana ubaya gani? Hakuna issue hapo. Mimi nakuuliza, je, ukichanjwa hatutaambukizwa? Eti wewe ulikuwa Chadema, ina uhusiano gani? Nauliza, je, ukichanjwa hutamwambukiza mwingine? Wewe si ulisema utamfufua Amina Chifupa? Waziri anasema hivyo.
Halafu akasema kwamba nayaamuru majeshi yote. Majeshi yote yamwite Gwajima ya mhoji, nayaamuru majeshi yote. Eti majeshi, eti nihojiwe na majeshi yote. Maana yake jeshi la polisi, jeshi la magereza, PCCB, jeshi la wananchi, niheshiwe na majeshi yote. Hii. Eti nayaamuru majeshi yote yamwite ya mhoji. Majeshi yote. We ni mkuu wa majeshi yote. Hiyo ni nafasi ya Mheshimiwa Rais. Huyu hajatulia. Mimi ningetaka kuelezea, ningeelezea amefikafikaje kwenye familia yetu. Lakini hayo staki. Ningeelezea kabisa. Ningeelezea mume wake wa kwanza alikuwa nani na yuko wapi. Na ningeelezea alifika fika, lakini mimi nashindwa kwa sababu nina heshima na mama ambaye ni mwenyekiti wangu, nashindwa. Nashauri tu, kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka nyoke. Kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka atoke vumbi jeupe. Na kumtwanga kwangu sio kwa ubaya. Lengo langu tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Hebu sema mwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Sasa hawa wanamharibia. Kwa mfano sasa unaona kwenye mtandao kasema Gwajima mjinga na wote wajinga. Sasa watu zaidi ya 70% wanaitwa wajinga, na naibu waziri anayetaka aonekane imesema serikali. Serikali maana ni Mheshimiwa Rais na serikali yote. Serikali haijasema, ni maneno yako Moleli. Wewe mwenyewe mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wangu na mimi. Ni mwenyekiti wako, ni mwenyekiti wangu. Niache mimi na mwenyekiti wangu. Waniache kwa sababu unajua watu sasa hivi wanaanza kusema hivi, wamekosa hoja. Anasema unajua namba moja, askofu anampinga mwenyekiti wetu. Namba mbili, askofu anasema kwamba eti kuna watu walipewa hela. Wewe eti kunigombanisha mimi na mwenyekiti. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taarifa yenu niwapasue kidogo. Unasikia eh? Mimi na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kabla John Pombe Magufuli akiwa hai, tumemaliza tu uchaguzi wakati wa kuazimisha Chama cha Mapinduzi mwaka huu. Nilimkaribisha akaja Mabwepande kwenye kata ambayo mimi nimejenga jengo la Chama cha Mapinduzi cha kata. Nilimuita mama kuja kufungua, Rais Magufuli akiwepo, mama akiwa makamu wa rais, na mama alikuja akafungua na hospitali, akaweka na jiwe la msingi. Mimi mama na mahusiano na yeye binafsi, niacheni na mama, sisi twende zetu, nyie mnaomtia mama kaslani, achieni aweke wengine. Mnataka kufia hapo? Kusema kweli, mimi niwe mkweli, mama ni mtu mzuri, ana huruma, anapenda watu. Na mama alisema wacheni watu waseme, ndio tunasema sasa. Lakini hawa namba mbili hizi si zinafanana, nashangaa watamharibia. Kwa hiyo mimi ninawaomba na kuwashauri wajiuzuru tu, wawekwe watu wengine, kwa sababu nyie mlipinga hiyo chanjo na mkatoa na kujifukiza, leo mnataka kuendelea tena. Kwa hiyo haitafanikiwa. Sisi tumechagua la. Tumechagua la. Mpaka tueleweshwe vizuri, tuelewe. Hatujaelewa. Wewe umeelewa? Nani ameelewa? Ambaye hajaelewa nyosha mkono kama hujaelewa. Hatujaelewa. Kwa sababu yule yule aliyetuambia ni mbaya anasema ni nzuri. Safari ile alituambia ni mbaya akatoa na sababu. Sasa anasema ni nzuri bila sababu. Ukiongea ongea ahojiwe.
Mzee Gwajima, mdogo wangu huyo ametutia hasara kweli. Wasukuma wanasema twalia hasara. Sasa kwa hiyo nataka agenda hii sasa iishe, kwa sababu tutaongea hayo hayo kila siku. Tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi, ila hao wawili wakiendelea kuwepo nitaendelea kuwapiga mpaka moshi mweusi utoke. Kwa nini? Kwa sababu, na ninawapiga kwa sababu ya upendo, nampenda rais, wanamharibia. Juzi huko Mwanza anakwenda anacheza, anatikisa kiuno mahali. Mlimuona eh? Waziri unakuwa unacheza unatikisa kiuno mahali, hana hata barakoa. Tikisa kiuno mahali. Nikaona tunaaibika kweli. Mzee Gwajima alipoona mkwe wake anatikisa kiuno mahali akaniambia, mwanangu sasa tutafanyaje? Nikasema mama, mzee wangu imekula kwetu. Kwenye kanuni za kuoa, kanuni ya kwanza ni wafundisha olewa na mtu unayemjua fika. Sawa. Wacha mimi nisimguse sana kwa sababu kuna vitu vizito. Nyie mnapenda udaku najua. Mimi sina udaku hapa, nimekuja kuhubiri neno la Mungu. Eti hey! Eti piga. Sasa sikizeni niwaambie ndugu zangu. Taifa linajengwa na sisi. Corona ipo na imeendelea kuwepo tangu miaka miwili iliyopita. Na sisi tukafundishwa kumwomba Mungu. Tukaomba, tukawa tuko salama mpaka leo. Ni kweli watu wengine wanapata matatizo, lakini sisi tumeendelea kuwa salama. Na nikupe sayansi moja hapo. Tunasema kwa nini Gwajima atoa sayansi sio mwanasayansi? Hata hajui kwamba kwenye miaka hii elimu ni ya wazi. Unaweza hata kusoma ukiwa nyumbani ukamaliza PhD na uko nyumbani. Ukimsikia mtu anasema hivyo ni uzuzu tu, kwa sababu sasa hivi elimu ni ya wazi. Unaweza kuamua kusoma ukiwa nyumbani na ukamaliza na ukawa na madesa ya kutosha kufanya mambo. Unajua, sikiliza nikupe mawazo fulani fulani ambayo mimi ningekuwa mimi waziri wa afya, ningekuwa mimi Gwajima hii bwana, hii Gwajima hii, mzee Gwajima, na vitu funge na kuomba kwamba sisi hatukuwa na lockdown, hatukufungiwa ndani. Kwa hiyo bila shaka miaka hiyo yote miwili virus hao waliingia tu. Si tulikuwa tuna lockdown, tunashikana mikono, tunafanya hivi, tukaenda kwenye kampeni. Kwa hiyo sisi hatukuwa na lockdown. Kwa hiyo ukisema ukweli, bila shaka hawa virus hawa corona waliingia aina nyingi tu. Aina ya kwanza, ya pili waliingia. Wakatukuta sisi tunasalimiana na tukawa katikati yao na wao katikati yetu. Tukajenga kinga ambayo inaitwa herd immunity, kinga ya pamoja. Mna share virus na bacteria mpaka kiasi kwamba bacteria wake na wangu hawana madhara. Inaitwa herd immunity, yani kinga ya pamoja. Mnajikuta mmekuwa stable tayari, mna kinga. Na mtu ukiugua corona ukapona, tayari mwili wako unakuwa na nini? Una kinga. Kwa hiyo wewe kimsingi usingehitaji chanjo kwa sababu tayari umeshaugua, na baada ya kuugua ule mwili wako ukapambana na wale virus ukajenga kinga. Kwa hiyo wewe tayari una kinga, hutaki kuchanja. Anayebisha hiyo daktari aniambie, hutaki kuchanja kwa sababu wewe tayari una kinga. Kwa hiyo yawezekana sisi, kwa nini tumekuwa salama? Yawezekana sisi tuliambukizana wao kwa wao mpaka tukawa na kinga. Kwa hiyo kuchanja haiwezekani. Kuchanja kunakuwa hakupo kwa sababu tuna kinga tayari. Unanielewa eh?
Kwa sababu tayari kwa mfano ukiniuliza kama mimi, ulishawahi kukohoa? Ndio. Ulishawahi kujisikia umekohoa sana ukahisi inaweza kuwa corona? Ndio. Unakohoa, kifua kinabana, unakwenda baadaye inaisha. Umeshajenga kinga. Sasa kwa hiyo ni muhimu kujua hivyo kwamba tulikuwa tumekaa stable. Jambo la pili, mtu kama ana ugonjwa wa moyo kwa mfano, ana ugonjwa wa kisukari kwa mfano, au ana magonjwa mengine ambayo ni hatari, ukimchanja unamhatarisha zaidi. Kwa hiyo kule kijijini wanakokwenda kuchanjwa ilikuwa vizuri sana kupima sukari kwanza, kupima ugonjwa wa moyo kwanza, kupima magonjwa mengine ambayo ukimchanja mtu akiwa nayo inamhatarisha zaidi. Je, kule kijijini vipimo vipo? Vimeenda? Yaani bibi zetu kule waliko wenyewe hawajui chochote, wenyewe ni kutega bega tu. Mtawapima kwanza? Jambo la tatu, kuna watu wanajisikia vibaya, pengine ameshaathirika na corona tayari. Ukiwa tayari wewe una corona mwilini sasa hivi unaumwa, ukienda kuchanjwa ni sio vizuri. Je, kule kijijini wanawapima kwanza? Kuna mambo mengi sana ambayo waziri anatakiwa kuyaweka sawa, kusimama na kuwaelezea watu kama namba moja tunawapima. Jambo la tano, je, wanaochanjwa tunawafuatilia maisha yao baada ya kuchanjwa? Ili tuweze kama sisi wa Tanzania tuweze kufanya usajili. Jamani, tumemchanja fulani na fulani na fulani. Tumefungua labda website ya wale waliochanjwa, wao wanaripoti hali zao. Jamani, mimi nimechanjwa lakini nimelala, nimeshindwa kuamka. Hiki ni kitu gani? Tumwambie ni side effect ya chanjo. Jamani, mimi nimechanjwa lakini meno yamelegea mdomoni. Natoa mfano. Meno yamelegea mdomoni. Tumwambie hilo jambo si la kawaida, njoo mahala fulani usaidiwe. Jamani, mimi nimechanjwa lakini siku zangu sipati. Hiyo ni kawaida. Tumwambie, yani kuwe na mahala pa kutoa report. Si udunge kijiji kizima afu umeshaondoka, umeshadunga, umeshaondoka, umeshadunga, umeshaondoka. Hiyo mimi nasema hapana. Tuwe na akili ya ziada kwenye kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nyinyi mawaziri ndio muwe na akili ya kutimiza mission ya rais kwa kutumia intelligence yenu. Unanielewa eh? Ndio. Tuseme kwa mfano mtu amechanjwa afa anaumwa. Afa anaona jamani nisije jamani nikaelezea nikasema mimi ni mtu mbaya, anaogopa. Lakini tumekuwa na follow up ya hao watu ambao wamechanjwa wanaendeleaje. Nikisema mimi nitengeneze waanze kufuatiliwa sasa hivi Gwajima ameanza. Lakini hatujui. Tunasema sasa tuko 200,000 waliochanjwa, lakini wanaendeleaje? How are they doing? It's not an issue eti ya kwamba chanjo ni mbaya au ni nzuri. Ni intelligence. Okay? Kungekuwa na mahala pa kuripoti, jamani mimi mwenzenu nimechanjwa, ehe. Ila hey, macho sioni, natoa mfano. Macho sioni, nifanyeje? Ingia kwenye website fulani, alafu naambiwa hiyo ni kawaida. Mimi mwenzio nimechanjwa lakini shingo imevimba hivi, nifanyeje? Hiyo si ya kawaida. Ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja tungeweza kufanya study ya kwetu ya Kitanzania, waliochanjwa wanaendeleaje maendeleo yao? Ndio watu wanafanyaga hivyo. Sasa wewe huna mahala pa kuripoti waliochanjwa wanaendeleaje? Hatujui. Alafu unasema tu ahojiwe. Wakati wa kutuambia tusichanjwe hukusema nihojiwe. Sasa hivi nihojiwe. Mimi nasema hivi.
Nani? Tukianza kutoa hapa takwimu za waliokufa kwa magonjwa mengine, tusitishe watu. Yaani hapa tusitishane, tuelimishane. Alafu tukubali
sio ya Moleli. Nchi hii ni ya Watanzania wote na rais ni wa watu wote, na wajibu wa kulinda afya ya mtu ni wa mtu mwenyewe. Hatuwezi kuwekewa ndani ya miili yetu vitu ambavyo hatujapewa maelezo tukaelewa. Hakuna hiyo. No. No. We cannot. Na leo mimi nafunga mjadala. Usiniulize tena. Nasema msimamo wetu ni kwamba tumekataa kuwekewa vitu ambavyo stade yake haijatosha. Na mtu usiseme kwamba mimi nasema kwenye level ya Tanzania, kwenye level ya dunia. Marekani wapo wasiochanjwa na wanaochanjwa. Uingereza wapo, kila nchi.
Kila nchi wapo waliosema hapana na waliokubali. Waliosema hapana wenyewe waheshimiwe, wanaochanjwa na wenyewe waheshimiwe, kila mtu aendelee. Tupimwe baada ya miaka 3, 4, 5 itakuwaje? Unanielewa? Hakuna haja ya kugombana kama taifa. Sasa wewe Mwalimu Nyerere alikuwa na msemo, ukiwa unaongea naye, ukaongea naye afu ukapandisha sauti, alikuwa anakuambia don't shout, improve your concept. Alikuwa na hivyo kwamba don't shout, improve your concept, kwamba hoja yako iongezee nyama, sipige kelele. Naagiza majeshi yote sasa, nayaagiza majeshi yote ahojiwe. Unayaagiza majeshi yote, mimi nimekuuliza nikichanjwa sitavaa barakoa? Unijibu kwamba utavaa. Sawa sawa, nimekuelewa. Nikichanjwa sitaambukiza? Unaniambia utaambukizwa. Nimekuelewa. Nikichanja sitaambukiza? Utaambukiza. Je, nikichanja wimbi lingine likija, variant mwingine akija, huyo hata nipata atakupata. Sasa chanjo ya nini? Unanijibu sasa kwamba chanjo ni ya nini? Eti nisema chanjo ya nini akamatwe? Nakuuliza kwamba okay, nikichanjwa, unachanjwa kinyume na aina moja ya kirusi. Ikija aina nyingine inakupata. Je, utachanjwa tena? Wanasema ndio, unahitaji booster. Baada ya booster hii ikaja aina nyingine, kuna booster ya pili, unijibu. Na mimi nikasema ningekuwa mimi waziri wa afya ningesema hivi, Gwajima, si unadai kwamba chanjo sio salama? Tufanye mdahalo. Wewe Gwajima unayedai chanjo sio salama, njoo utuelezee si salama kiasi gani, na sisi tunaodai chanjo ni salama tukuelezee ni salama kiasi gani, na uwe mdahalo wa wazi wa Tanzania wote waone. Si tufanye hivyo? Kwanza mimi nitaanza na chagua siku, iwe Alhamisi hii, iwe Jumanne hii, chagua siku kwamba okay, askofu yeye kwa mujibu anasema si salama na sisi tunasema ni salama, basi tukutane wote kwa pamoja kwa mdahalo wa wazi, yeye na kundi lake, mimi nitakuja na kundi langu linalosema si salama, na wewe utakuja na kundi lako linalosema ni salama. Tunajadili wote ili Watanzania sasa waone. Mimi nitakuletea kwanza aliyekuwa mkurugenzi wa Pfizer, yule aliyekuwa mkurugenzi wa chanjo inaitwa Pfizer, namjua, aliyetengeneza, aliyevumbua mRNA vaccine, aliyevumbua mwenyewe alisema isitumike. Aliyevumbua mwenyewe yupo. Hata kama hutaki kuona, tunafanya kwenye Zoom. Tunafanya kwenye Zoom, nitakuletea ex director wa CEO wa Pfizer, nitakuletea wengi tu zaidi ya 10 duniani. Alafu tukae na wewe, ukae na wataalamu wako pale, tujadili kama nchi. Alafu tuseme kwamba tumeelewa. Wewe unasema tu ahojiwe. Hey. Mzee Gwajima, mkwe wako huyu. Kwa hiyo mimi nashauri tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Mheshimiwa Rais kwenye fogi, sikilize, kwenye fogi hivi watu wanabishana, wanafanya hivi, hawezi kufanya kazi. Kila mamlaka inayokuja imetoka kwa Mungu. Utawala wa Mheshimiwa Rais umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wale wanaomsaidia hawa mawaziri ndio wanasumbua. Hawa wawili hawa, wanadamu wawili hawa wanasumbua kwa sababu mmetufundisha kujifukiza, tumejifukiza. Mmetufundisha kupiga nyungu, tumepiga nyungu. Mmetufundisha hii chanjo ni mbaya, usichanjwe. Tena waziri wa afya anasema kabisa kwamba bwana, corona ipokuja mimi mwenyewe nilipata, nikatumia miti na nini na nini nikapona. Anasema mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe kama unasema ulitumia miti ukapona, si tutumie miti uliyotumia ukapona? Unaelewa eh? Na ndio maana mimi nikasema ili mambo yaende sawa, Mheshimiwa Rais, na kuomba watoe hawa watu wawili hapo. Kiungwana, mimi nawaomba wajiuzuru.
Miaka 80 zitimie. Hazitatimia kwa muujiza, zinatimia kwa kufanya maandalizi. Kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, Nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze.
Anaelekeza majeshi yote. Yaani jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, akamate Gwajima.
Sasa hakuna chanjo yoyote duniani iliyowahi kupewa watu haijafanyiwa majaribio chini ya miaka 10. Hii chanjo imekuja ghafla, lakini chanjo zote zimekuwa mdudu wa ugonjwa husika, aidha anauliwa au anauliwa nusu kufa, ndiye anatumika kama chanjo, na anakubalika kutumika kama chanjo baada ya utafiti wa muda mrefu sana.
Waziri huyo,
Leo hii chanjo yetu siku 2 imetokea hii chanjo, lakini kibaya zaidi chanjo hii sio mdudu wa korona, ni kitu kimetengenezwa kinaitwa mRNA ambayo kinaenda kugusa DNA yako wewe, kinaenda kwenye chembe-chembe za urithi. Kama inaenda kugusa chembe-chembe za urithi na kudanganya chembe-chembe zako za urithi zitengeneze protini zinazofanana na protini za korona, tunatakiwa kujiuliza maswali. Je, inaishia hapo hapo kugusa hilo moja au inagusa mambo mengi zaidi? Ni lazima tujiridhishe kama nchi. Hiyo ni moja.
waziri huyo.
Lakini ya pili, ndugu yangu, rais wetu alisema hii chanjo tunaiogopa, sio salama, tusiinunue wala tusiingie huko. Mataifa mengine yamechukua hiyo chanjo na zimetumika fedha kununua. Leo mataifa yayo, najua kwamba mataifa yayo yameanza kusema hiyo chanjo haifanyi kazi.
Zimetumika nini? Zimetumika nini? Fedha. Waziri anasema imetumika nini? Fedha.
Ingekuwa Tanzania tumechukua hela ya masikini ambaye hana maji, tumekwenda kuchukua baada ya miezi miwili, tunakuja kusema hiyo chanjo haifanyi kazi, tunakuja kusema hiyo chanjo ina madhara, tunaanza kuikataa. Leo tungekuwa na hali gani? Kwa hiyo Tanzania sisi tunachosema hapa, Tanzania haikataani na dunia, lakini Tanzania iko makini kuhusu watu wake. Sio swala la kwamba nani kasema nini kutoka nje. Vyombo vya habari vimenunuliwa vinalazimisha kufanya nini? Sio kwamba NGO fulani zimenunuliwa zinataka zina pressurize kufanya nini.
Vyombo vya habari vimenunuliwa, anasema waziri.
Sisi Tanzania scientifically tumekithibitisha nini? Kwamba kiko salama kwa watu wetu. Vitu vyote ambavyo vinakuja leo Tanzania, iwe chanjo iwe dawa, zote zimeshathibitishwa. Maana yake Tanzania iachiwe muda na dunia iachie muda tuthibitishe.
Kidiplomasia kuna mambo mawili tu. Kwa diplomatic kuna mambo mawili, kuna biashara na mahusiano. Lakini kuna diplomatic intelligence. Kuna kundi la watu linawaza taifa gani linawaza nini juu yetu ili tuwe wapi. Uchumi wa nchi unakwenda kwendaje? Kwa mfano corona hii. Corona hii ina agenda duniani. Corona sio agenda ya Tanzania. Mimi siongelei Tanzania, naongelea kwenye level ya dunia, kwa sababu corona ni agenda ya dunia. Corona ni agenda ya mkuu wa ulimwengu huu. Biblia inasema mkuu wa ulimwengu yuaja, naye hana kitu kwangu. It is not a local issue. It's a global problem. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo hawa watu wanafanya intelijensia ya uchumi kwamba hivi corona hii imelenga kuzalisha dunia gani? Corona inalenga kuzalisha dunia gani? Kwa mfano nikwambie, vita ya kwanza ya dunia ilipopiganwa 1914, imepiganwa wakati vita ya dunia inakwisha tu, ikazaliwa Umoja wa Mataifa, the League of Nations. Kwa hiyo vita ya kwanza ya dunia kuna masterminders wake wazae the League of Nations control. Ikaingia vita ya pili ya dunia, ikapiganwa, ilipokwisha kuisha tu likazaliwa taifa la Israeli 2048, na ikawa ndio mwanzo wa vita baridi wa magharibi wa Russia pamoja na Marekani vikazaliwa. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kinapigana kwenye level ya dunia kinalenga kuzaa jambo litakaloathiri dunia. Je, nyie mmeelewa corona inataka kuzaa nini? Au unakwenda kwenda tu? Lazima uelewe kwamba hivi corona inataka kuzaa nini.
Alafu wewe uangalie sasa, ukielewe kile ambacho corona inataka kuzaa na uelewe kina nani watapoteza na kina nani watagain. Mataifa yapi yatapanda juu na mataifa yapi yatashuka. Mataifa yapi yatapotea na mataifa yapi yatainuka. Ili sasa muangalie taifa la Tanzania tujiweke wapi. Mnajinyofoa kama taifa, mnakaa mahali ambapo wakipanda na nyie mnapanda, wakienda juu na nyie mnakwenda juu. That is intelligence. You don't tell me your intelligence ni kuchanja tu hivi. Kwamba hivi hawa walio nyuma ya kona duniani, fasi locally. Mimi ni kiongozi wa kanisa duniani. Nikiongea hivi naongea na Wajapani, naongea na Wakorea, naongea na Marekani, naongea na kila mahali. I am talking at a global level. Mataifa mengine yanajua kwamba corona hii imeanzishwa ili baadhi ya mataifa kulingana na kila taifa itakavyotenda, kuna mataifa yatapaa kwenda juu na kuna mataifa yatabaki pale. Kwa hiyo kila taifa lazima lilizo ni kwamba nitendeje ili hapa nisibaki nyuma. Hiyo ndio intelligence. Unanielewa eh? Sasa sisi Tanzania tuna akili. Tunazo akili. Sasa unapokuwa na mtu kama Dorothy hivi anasema tu, unamuuliza nivae maski, una mrembo, si ulikuwa na mrembo mmoja hivi? Unamuuliza je, nikivaa maski sitaambukizwa? Si ulikuwa Chadema? Unamwambia je, nikivaa maski sitaambukiza wengine? Wewe si ulikuwa unasema utamrudisha Amina Chifupa. Alafu mtu anasema tu Gwajima ambaye sikiza, naipenda nchi ya Tanzania kutoka moyoni. Na mapenzi yangu na nchi hayajaanza leo. Tangu nimezaliwa, mzee Gwajima ni shahidi, tangu nimezaliwa ndani yangu kuna Tanzania. Naipenda vibaya sana na hauwezi kunitenga na Tanzania. Tanzania ni yetu sote. I love the country. And I don't care what you say, and I don't care where you position me. I belong to Jesus Christ. And I can do what God wants me to do. I can go where God wants me to go. I am ordained by God for the country. I will stand for the country. I will defend my people. I will talk on behalf and for my people. And no weapon formed against me shall ever prosper. Na mimi ndio mtu wa namna hiyo. Nitawaongelea watu, nitawazungumzia watu, nitawatetea watu, nitawasemea watu, haijalishi na gharimu nini, nitasimamia watu, haijalishi kwa muda gani, nitasimamia watu, na kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na adui zangu wanaokuja kwa njia moja watapigwa, wapigwe. Mungu atakudhibiti. Nimepiga magoti mbele ya Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, kwamba yeye akulindaye hatalala, yeye aliye mkuu wa Israeli hataacha mguu wako usogezwe. Mungu, nitainua mikono yangu na macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, aliye mkuu wa Israeli. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Arise Tanzania, arise, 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 arise. Ne baba sekela mama washundu peria baraba kepasa. Naomba kwa ajili ya Tanzania, tuombe kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Rema kapa setete ya raba kapa setete irama kapa sapa halaba kapa. Tunaomba kwa ajili ya Tanzania, tunamleta rais katika mikono yako, makamu wa rais katika mikono yako, waziri mkuu katika mikono yako, baraza la mawaziri katika mikono yako, jaji mkuu katika mikono yako, spika wa bunge katika mikono yako, naibu spika na wenyeviti wa kamati na kamati zote. Reka pasata. Tunamleta jaji mkuu Hera kapasa na majaji wote na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hehehehe. Yarakapasata herabakapasoto yamakapa. Inuka Tanzania, inuka Tanzania, inuka Tanzania.
Inuka Tanzania. Shando kosakapa, periakapashata, herakapasata, herakapasoto, yamakapasata, herakapapapasata, herakapapa. Inuka Tanzania, inuka Tanzania. Periakapashata, herakapashoto, peyamakapasha. Simama. Nataka tufanye jambo moja kwa dakika chache. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Tumsaidie Mheshimiwa Rais na tumwache afanye kazi. Waziri wa afya na naibu waziri tunawafuta kwenye ulimwengu wa rohoni. Waondoke mbali kwa jina la Yesu. Watuachie taifa letu. If these people are intelligent enough. Mtu wa kweli anapimwa na consistency ya mawazo yake. Listen. Mtu kiongozi yeyote, any leader who is not predictable is unfit to be a leader. Kiongozi yote asiyetabirika. Kiongozi lazima awe anatabirika. Wakwambie watu hilo akilisikia huyo atakataa. Kwa tunavyomjua atakataa. Ndio maana ya uongozi. Kuna baadhi ya mambo watu kabla hawajakuletea watabiri kwamba utakataa. Kiongozi asiyetabirika hawezi kuwa kiongozi. Nchi inasimamiwa kizazi hadi ya kizazi. Sisi ni zamu yetu. Tunaisimamia nchi, tunawapokeza watoto wetu. Na wao wanaisimamia, wanapokea watoto wao. Na wao wanaisimamia, wanapokea watoto wao. Ndio maana ya nchi. Itasomeka kama tusipoamua sawa sawa. Sikiza vizuri. Tukiamua vibaya, sikiza vizuri, tukiamua vibaya, narudia tena, kama tukiamua vibaya, hebu sema kama. Nataka hiyo kama izame. Kama tukiamua vibaya, ikitokea tumeamua vibaya, na kama, rudia, na kama hii chanjo ikawa na madhara kwa watu, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 10, au wale watakaozaliwa na aliyechanjwa wakawa na madhara, basi itasomeka hivi. Katika mwaka ambao Askofu Gwajima alikuwa mbunge wa jimbo la Kawe, na huo huo mwaka ambaye waziri mkuu alikuwa fulani fulani, na huo huo mwaka ambaye makamu wa rais alikuwa fulani fulani, na huo huo mwaka ambaye rais alikuwa fulani fulani, na huo mwaka ambao waziri wa wizara fulani alikuwa fulani fulani, na spika alikuwa fulani fulani, ndio ule mwaka ambao iliingia hii, na hawa wakaamua wakatufikisha hapa. Mimi najitoa kwenye huo mtiririko, najiondoa mimi kwa jina la Yesu. Jina langu halitatamkwa ikiwa, narudia tena, ikiwa, if, ikiwa itatokea kwamba pana consequences mbaya kwa ajili ya hii, my name must be deregistered from the people who give consent for the people to be vaccinated. Mimi nasema najitoa, lakini haimaanishi nawachukia wale. Nasema mimi msimamo wangu uko hivyo. Kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, miaka ijayo, miaka 10 mbele, uko hivyo mpaka nitakapoeleweshwa, mpaka tuelewe kwamba ni salama, kwamba je, jamani, chanjo zingine zote zinachukua miaka 10 mpaka 15 ikamilike. Hii ya miezi 4 imekamilikaje? Mtueleweshe na mtuambie kwamba okay, kuna database ya wanaochanjwa sasa ambao tukiwakusanya kusanya hivi maendeleo yao yako hivi, na wawe na testimony. Jamani, mimi nimechanjwa, maendeleo yao, tuwafuatilie. Vinginevyo hakuna silaha itakayofanyika juu yako. Na usiogope kuanzia sasa hivi. Hebu sema kwa jina la Yesu, sitaogopa. Rudia tena kwa sauti. Sema nakataa woga. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema nakataa woga. Rudia tena, nakataa woga. Kama ulivyoona kwenye mitandao, mimi nilipata barua kutoka ofisi ya spika kwamba Jumatatu kesho ninaitwa kwenye kamati ya maadili na uongozi wa bunge kwa ajili ya mambo haya. Nimekwambia hivyo kwa sababu tayari walioniletea barua wamesambaza na kwenye mtandao. Kwa hiyo sitaki niache kukwambia wewe. Na yule aliyesambaza kwenye mtandao asiniambie kwa nini umezungumza na wewe kwa nini umesambaza. Kwa hiyo kesho nitakwenda pale. Wategemee ukweli. Wategemee ukweli. Mojawapo ya imani ya Chama cha Mapinduzi, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli na nitaongezea mengine ambayo sijayasema. Nitasema yale mliyosikia ni kweli na kuna mambo mengine ambayo hamjasikia na wajazia. Kwa sababu ndiyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa hivyo. Na ndiyo maisha yanatakiwa kuwa hivyo. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Unanisikia eh? Sikia eh? Lazima tusimamie nchi na watoto wa watoto wetu. Ndio maana nikasema tunamsupport Mheshimiwa Rais. Narudia tena. Narudia maneno haya mara nyingi kwa sababu wale wanaopindisha habari kwamba Gwajima anampinga rais wapi? Mimi nasimamia kamati ilisema watu wachanjwe au la. Si tumechagua la. Na wale wamechagua kuchanjwa. Na mimi nikasema nakushauri wewe kama rafiki yangu, tumia hiari kutokuchanjwa. Narudia tena na leo nakushauri tena. Tumia hiari yako ulioambiwa uchanjwe au usichanje. Mimi kama mshauri wako, tumia hiari hiyo kutokuchanjwa. Alafu usiache kuchanjwa alafu ukaanza kuchukua hatua. Kula matunda, fanya mazoezi, nenda kazini, piga kazi, ondoa woga, usijiandae kuugua, ondoa kwenye makundi ya WhatsApp yanayochochea hofu. Songa mbele, mwamini Mungu, omba kwa dini yako. Kama ni Muislamu omba, kama ni Katoliki omba, kama ni Lutheran omba, kama ni Anglikana omba. Mungu yupo, hawezi kuacha tuondolewe namna hii. Mungu yupo. Na hebu inua mikono yako niombe sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninawaombea watu wote wanaonitazama mahala popote. Namwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, rais tunayempenda. Ninamwombea makamu wa rais Isdori Mpango Philip. Ninamwombea Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Naombea baraza la mawaziri, manaibu waziri. Namwombea spika wa bunge Job Ndugai na naibu spika Tulia Ackson. Na waombea wenye viti wa kamati na manaibu wenye viti na wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namwombea jaji mkuu na wasaidizi wake. Naombea wakuu wa majeshi mabeo. Namwombea Silo, namwombea diwani, namwombea mkuu wa jeshi la magereza, nawaombea wakuu wa majeshi wote na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na viongozi wa tarafa na maafisa wa kata na vitongoji na Mtanzania mmoja mmoja. Ninainua mikono kwa Bwana leo, nasema Baba, taifa hili linalindwa na wewe, rais analindwa na wewe, makamu analindwa na wewe, waziri mkuu analindwa na wewe, spika analindwa na wewe, naibu spika na wewe, jaji mkuu na wewe, wakuu wa majeshi na wewe, Watanzania wanalindwa na wewe. Baba, naomba ulinde taifa hili na iamuru hofu ya korona iliyojazwa na mitandao ya Instagram, WhatsApp na Facebook. Ewe hofu, ondoka kwa jina la Yesu. Na iamuru kila anayesikia maneno haya, na iagiza hofu, woga wa mauti, hama ndani yako. Naamuru afya ikupate, naamuru afya ikupate. Wakati huu uwe na afya kuliko wakati mwingine wowote. Pokea afya nasema, pokea afya nasema. Watanzania wote, Waislamu pokea afya, Katoliki pokea afya, Lutheran pokea afya, Anglikana pokea afya. Watanzania mmoja mmoja uwe na afya kwa jina la Yesu. Uwe na afya kwa jina la Yesu. Pokea afya, afya, afya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpige Bwana makofi, haleluya. Ukiwa umesimama leo, nimefunga mjadala huu. Sisi tunaendelea kuwa na msimamo wetu wa kutokuchanjwa, na wale wanaochanjwa na wenyewe waendelee. Tukutane ng'ambo ya mto. Asipatikane mtu wa kuanza kututukana tena. Ukinitukana nitarudi tena. Lakini otherwise tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi ya kuwaletea maendeleo. Waziri wa Afya Dorothy na mwenzako jiuzuruni. Kama hamjiuzuru, na apisha kwa jina la Yesu Kristo, mfute kwenye uongozi wa Tanzania kwa jina la Yesu. Ndiyo. Nikisema imeshakuwa. Unanielewa mimi? Nikisema imeshakuwa. Kama mkijiuzuru sawa. Mkijiuzuru sawa. Lakini kama mking'ang'ania kujiuzuru, basi mimi nimeshatamka maneno ya kuwafuta kwenye uongozi wa kiserikali Tanzania, na wafuta wa kisiasa, na wafuta kwa jina la Yesu. Kwa nini?
Mnatakiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kusema, Mheshimiwa Rais, sisi tulikosea, tuliwaambia Watanzania wasichanjwe kwa kutumia elimu zetu na kutumia utaalamu wetu. Ni ngumu kuambia Watanzania tena wachanjwe. Tunaamua tuachie ngazi, uweke mtu mwingine akusaidie kazi. Na hivyo ndio waungwana wanafanya hivyo. Kufanya hivyo haimaanishi hata mimi mwenyewe nikiona sina msaada, kazi ninazofanya naacha. Lakini sasa hivi naona wa msaada, bado nitaisimamia nchi, nitawasimamia Watanzania, nitawasimamia wanyonge, nitaisimamia taifa la Tanzania, na kila silaha itakayofanyika juu yako wewe haitafanikiwa. Amen. Amen. Pige Yesu makofi.